Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema anatarajia kumteua mkurugenzi mpya wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA hivi karibuni na kumkabidhi taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG iliyowasilishwa kwake hivi karibuni kwa hatua. Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na waandishi na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, ikiwa ni utaratibu wake wa kila mwezi. Amesema taarifa ya CAG imebainisha kuwepo kiwango kikubwa cha upotevu na wizi wa fedha za serikali, hivyo hatua hiyo inalenga kulishughulikia suala hilo.
Tutaweza kupata taarifa kamili baada ya uteuzi wa mtendaji mkuu au mkurugenzi mkuu wa ZAECA nitakayemchagua hivi karibuni na ambaye nitampa kazi maalum. Kazi yake ya kwanza itakuwa ni kumkabidhi ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ili aweze kuchukua hatua madhubuti. Tumepoteza fedha nyingi, fedha hizo lazima zirudi na wahusika wawajibishwe inavyostahili.
Amesema serikali inakusudia kujenga mifumo kuweka watendaji wenye uweledi na uwajibikaji sambamba na kuwepo uwazi ili kuwepo uwajibikaji katika taasisi za umma, huku akiwataka wananchi kujitokeza kutoa taarifa juu ya matukio yanayofanyika kinyume na sheria. Akitoa ufafanuzi wa taarifa ya CAG, Dr. Mwinyi alisema serikali itachukulia hatua wahusika wote watakaobainika kuhusika na upotevu au uharibifu wa fedha za serikali kupitia awamu zote za uongozi.
Tutaijenga ZAECA. Tutaijenga ZAECA kwa watendaji wapya, kwa kujenga mifumo ya ZAECA ili iweze kuwa endelevu, isiwe leo aliyekuwepo ndio anatupa matokeo au hatupi matokeo. Lazima tujenge mifumo ili iwe endelevu. Lakini nataka nikuhakikishieni kwamba fedha zote za serikali zilizopotea watu watawajibika.
Katika hatua nyingine, alitoa wito kwa jamii ikiwemo waandishi wa habari kuwafahamisha wawekezaji wote wenye nia ya kuwekeza hapa nchini juu ya sera ya uwekezaji na kuwepo taasisi maalum inayosimamia uwekezaji ZIPA ili kuondokana na changamoto mbalimbali zitakazoweza kuwakuta pale watakapofanya shughuli zao kienyeji.
Zungumza hili swala, nadhani ni swala ambalo tunaweza tukalipeleka kwenye vikao vyetu vya muungano ili tuone kwa kiasi gani tunaweza tukalifanikisha. Maana ni swala ambalo nakubaliana na wewe litakuwa lina manufaa kwa nchi vile vile, kwa sababu ziko nchi ambazo hata sio za Kiislamu lakini ni wanachama wa OIC na wanapata misaada mingi. Sote tuwafahamishe wawekezaji kwamba tuna taasisi maalum za kushughulikia wawekezaji. Mwekezaji akitoka kwao akienda Kiwengwa akakutana na watu akaamua kuwapa fedha, ajue kwamba serikali haitokuwa na uwezo wa kumsaidia kwa sababu hakufuata taratibu zinazotakiwa. Utaratibu wa mwekezaji akifika Zanzibar aende ZIPA. ZIPA watamuelekeza nini cha kufanya. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba uwazi ndio huu tunaozungumzia, na kwa maana hiyo huo usiri ambao unasema bado kuna usiri mwingi, ndio lengo letu kuondoa usiri huo. Tumeanza na taasisi hii ya CAG, tutaendelea na taasisi nyingine zote zinazopaswa kuweka mambo yake hadharani ili watu wajue nini kinaendelea.